Kwamba wengi wa hawa wanasiasa ambao wanasema walikuwa karibu sana na Raila, they never understood who Raila Odinga was.
Okay, karibuni nyote kwa MIKEANN'S Commentaries ili tuweze kuelimishana na kujuzana yale ambayo yanajiri kwenye ulingo wa siasa. Na guys, I think umefuatilia Millie Odhiambo venye anazungumza. Na Millie Odhiambo kwa hakika ukisikiza statement yake vizuri utaona kwamba huyu mama yupo na Edwin Sifuna, ni ile tu hawezi gura kuingia kwa Edwin Sifuna moja kwa moja, na anasema ya kwamba they did a mistake kufanya nini, kufurusha Edwin Sifuna kwenye chama, na wanasema ya kwamba Edwin Sifuna ndiye amebeba ODM yote na hawa wengine wanafanya mchezo wa kuigiza tu. So angalia hii video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi, lakini kumbuka kusubscribe, kulike na pia comment kwenye video yenyewe hii.
And I want to say here without fear that I had warned even against us chasing Sifuna from the party. And the reason is because I knew by the nature of his politics, he was bound at some point to leave. But when we mistreat somebody, then we make him a hero. We have created a hero out of Sifuna. I'm not saying he's not a hero, but he wasn't what he is now. Our mistreating Sifuna is what has made Sifuna a hero. So let us be careful the way we are dealing with our issues. When Millie raised these things, some goons were sent to beat me in Kilifi. When I raised these issues, I was shouted down in Kisumu. But I will say without fear that there's a party that I love. We must strengthen our party. And that show of strengthening our party means there must be internal party democracy.
Ndio. Walikuwa karibu sana naye, walikula naye, walicheka naye, labda walitaniana naye, lakini hawakupata nafasi ya kuelewa. Na ndio maana is it Winnie Odinga ama nani ambaye anasema kwamba wengi wanaosema kwamba walikuwa wanafunzi wa Raila Odinga, labda katika lile darasa walikuwa nalala.
Ama walikuwa slow learners.
Ama walikuwa tu slow learners.
Yes.
Kwa sababu wakati mwanasiasa anapanda jukwani anasema Raila Odinga alisema tuunge mkono Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027, they are missing the point. Kwa sababu katika historia handshakes ambazo Raila Odinga alikuwa akiingia ndani zilikuwa ni za handshakes za the moment. Hakuwahi ingia katika handshake ya kupanga 5 years later ama 4 years later kwamba naingia katika handshake leo kisha nitakuunga mkono uchaguzi wa miaka 3 ijayo. Kwa hivyo nadhani kwamba mahali Raila Odinga yupo, na hili hata nimelitaja katika Sepetuko, nadhani kwamba roho ya Raila Odinga kivyovyote vile sioni katika Linda Ground. Nadhani kwamba naiona katika kundi hili la Linda Mwananchi, kutokana na masuala ambayo anayezungumzia, jinsi wanayazungumzia, na hata ukiangalia ule uhamasisho wa wananchi kuweza kujitokeza katika zile rallies, Raila Odinga never used to pay, I mean, for people to come. Watu walikuwa wanakuja kwa sababu wenyewe wanahisi kwamba watakuja na wanampenda na wanajitokeza. Kwa hivyo nadhani kwamba kwa kiasi fulani tena kikubwa, mwana ODM wa kweli sidhani kama yupo katika Linda Ground.
Na unajua umetaja kitu kingine cha kimsingi tu na katika huu muda wote tumekuwa, unajua sote ni watu wazima hapa, sote tumepiga kura.
Naam.
Ukitaka kujua kwamba kumefanyika mobilization, utakuta mkutano wa kisiasa watu wako na sare ambazo ziko na nembo za chama hicho cha kisiasa.
Ndio.
Hapo ni watu wameshawishika kwamba mkuje muhudhurie hafla hii ya kisiasa. Lakini ukiona mkutano wa kisiasa ambao kwamba hamna sare zozote, Party uniforms, t-shirts, kofia, scarves hazipo, Basi ujue kwamba that in politics tunaita that is an organic crowd.
Ndio. Hazipo. Ndio, it is.
Organic crowd. Organic crowd ni crowd ambayo haijashawishiwa kivyo vyote vile.
Ndio.
Ni mtu ametoka anasema kwamba mimi naenda kukutana na viongozi wangu, naenda kuwasikiza. Sawa? Na ukiangalia katika mikutano miwili ambayo ilikuwa inafanyika katika kaunti ya Kilifi, ilikuwa ni chungwa kila mahali.
Ndio.
I'm not saying kwamba there's anything wrong with that. No, there's nothing wrong with that. But that is not an organic crowd. Ambayo imevalishwa kofia, imevalishwa t-shirt, imevalishwa sare za chama. But ukiangalia whatever that was happening in Kisumu yesterday, sikuona mtu ako na t-shirt. It was just an organic crowd. Na it was a big crowd. Kwa hivyo nadhani kwamba unajua Mheshimiwa Rais, rais yeyote yule waga anafanya kazi Na taarifa za kijasusi.
Ndio.
Na taarifa za kijasusi tu si kuhusu tu masuala ya usalama tu. Hata kuna watu ambao wanamuarifu rais kuhusu the political landscape of a country. Kama kuna mtu ambaye ako karibu sana na Mheshimiwa Rais William Ruto na ambaye anamshauri kuhusu taarifa za kijasusi za kisiasa, basi anafaa kumwambia kwamba ODM halisi ndio ile ile kwa Kisumu pale.
Napenda sana Millie Odhiambo alivyozungumza jana, akizungumzia Sifuna na jinsi ambavyo kuweza kutag baadhi ya wanasiasa kuwa waasi kumewajenga zaidi kuliko labda jinsi wangekuwa iwapo wangeweza kukumbatiwa kwa njia tofauti zaidi. Lakini unachosema Okumu ni kweli kwamba Rais William Ruto huenda akawa ana engage the wrong people katika mazungumzo haya. Huenda ikawa kwamba watu ambao wanadhani kwamba na hili nimekuwa nakumbuka wakati fulani, kaka Okumu, natumai katika wiki yetu ya kwanza ya Maisha Asubuhi tulizungumzia hili off, I mean, nje ya studio.
Ya microphone.
Na tuliweza kutaja kwamba kadri siasa zinavyoendelea ndipo tutaweza kujua hasa mwana ODM yuko wapi. Na kitu kimoja na ODM ni kwamba ni chama ambacho kilijengwa kwa hamasa ya wananchi. Hamasa ambayo si rasilimali zinatumika, ni wananchi wenyewe wanasukuma. Ukiangalia kwa mfano pale Kisumu kulikuwepo na jaribio la kuweza kutibiwa mikutano hii, kukawepo kuweza kuziba barabara, kukawepo hata moto ambao uliweza kuwashwa pale, lakini you can imagine moto ule uliweza kuzimwa na wananchi. Inanikumbusha wakati fulani Amalemba Kakamega, ama ni upande wa Kakamega, Sifuna pale akiambia wananchi warushe tear gas tuzime, na tear gas zinarushwa lakini wananchi wanazizima na hawaondoki. Nadhani kwamba nguvu ya kweli katika siasa yote ile ni wananchi, na ni wananchi ambao wanavyosema Okumu ni organic, kwamba wanajitokeza wenyewe, wanabebana kama ni pikipiki, kama ni nauli, wenyewe wanafadhiliana kuhakikisha kwamba wanahudhuria baadhi ya mikutano hii. Kwa hivyo kuna kizungumkuti kikubwa sana kwa Rais William Ruto labda kutafakari tena nani hasa anafaa kuzungumza naye iwapo anataka kupata asilimia kubwa ya wana ODM.
Unajua Sakali na Kibone, kumekuwa na mdalo kwamba kuna watu wako na chama na kuna watu wako na wananchi. Now the question is, na hili ndio swali ambalo kwamba washauri wa kisiasa Mheshimiwa Rais William Ruto wanafaa msaidie kujibu. Kati ya Linda Ground ambao hata juzi na Rigathi Gachagua alikuwa anasema wamekuwa Ikulu wamepewa njugu na chai na Linda Mwananchi, ni nani ambaye, because by the end of the day elections zinashindwa na kura, si kuandamana na viongozi. Swali ambalo kwamba sasa hivi Mheshimiwa Rais William Ruto anafaa kujiuliza kama anataka kura kutoka kwa ODM ni kwamba kati ya Linda Ground na Linda Mwananchi, nani ambaye ako na chama lakini nani ambaye ako na wananchi? Na kati ya chama na wananchi ni gani muhimu? Kibon.
Naam. Nitamalizia kwa kusema kwamba wanasema siasa no, sio, sauti za mwananchi ni sauti kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo wale ambao wako katika upande wa Linda Mwananchi, wakati ambapo hata pia wanatetea wananchi, unajua kuna siasa ambazo zinakaa ni kuna similarity kidogo kisiasa. Linda Ground, Linda Mwananchi, kuna matusi, siasa za matusi pale, kuwe na utofauti kidogo wakati ambapo siasa za zamu hizi zinachezwa hususan na kina Sifuna, ili kuwe na mabadiliko fulani fulani, kwa sababu kina Sifuna wanawakilisha vizazi vijavyo. Vizazi vijavyo vitaiga mambo fulani fulani. Kwa hivyo wakati ambapo tunaendesha hizi siasa, tuendeshe siasa ambazo ni safi, bila matusi, bila kejeli na mambo kama hayo.
So guys, inaonekana the way moves zinaenda na the way watu wanazidi kusonga, inamaanisha ya kwamba Edwin Sifuna ndiye aliyefuata footsteps za Raila Amolo Odinga. Na ukikumbuka Winnie Odinga aliweza kusema kwamba watu wote waliotembea na Raila Amolo Odinga it seems like walikuwa wamelala kwa hiyo darasa ya mafunzo, na huenda ni mtu mmoja tu ambaye alikuwa hajalala kwa hiyo darasa. Na huyu mtu ambaye haukuwa amelala kwa hiyo darasa ni nani? Huyo mtu ambaye haukuwa amelala kwa darasa ya Raila Amolo Odinga bali sio mwingine bali ni Edwin Sifuna. Na sasa utaona kwamba Millie Odhiambo pia amezungumzia hilo swala, Winnie Odinga pia amezungumzia hilo swala. Then kuna jamaa ambaye amekuwa akihojiwa pale kwenye runinga pia ni mmoja, one of the member of parliament.
Akiwa anasema ya kwamba kitu ambacho kinafanyika ni kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa na usemi mkubwa sana nchini Kenya na kila mtu alitamani sana awe maarufu same to Raila Amolo Odinga, lakini iliweza kushindikana. But kila mmoja anapojaribu kuvaa kiatu kile kinakuwa ni kiatu ambacho ni kikubwa ama ni kiatu ambacho hakimtoshi kwa hakika. Lakini kwa hakika ama to be sincere ni kwamba Edwin Sifuna alivaa hicho kiatu na kikamtosha na kikamwingia vizuri, na ikawa wanakompea rally za Edwin Sifuna na rally za William Samoei Ruto ama ODM ya Oburu Odinga, ikiwa wanasema ya kwamba ukiangalia rally za Edwin Sifuna utaona kwamba kuna different kubwa ama kuna utofauti mkubwa zaidi. Tofauti inajitokeza vipi? Tofauti inajitokeza kwamba wale watu ambao wanajaza mikutano za Edwin Sifuna utapata ya kwamba hawajaweza kushawishiwa na chochote ama mtu yoyote yule, ni watu ambao wamejitokeza tu kwa wenyewe. Na ukiangalia mikutano, tuanze na mkutano wa UDA, utaona kwamba watu wamekuwa like, yani wanalipwa ndio posa waingie kwenye hizo mikutano na ndiposa wahudhurie hizo mikutano. Utajua vipi watu wamelipwa? Utaona kwamba kulipwa kwao wanakuja, they have uniforms of party, they occupy party having uniforms, having caps and scarves of the party, and yet ukiangalia kwamba Oburu Odinga pia same akipanga party yake, utaona kwamba watu wote wamevalia sare za party ambazo ni ODM chungwa, na kila mmoja anaonekana kwa uniform sawia. But ukiangalia mikutano za hawa wapinzani, tuanze na aliyekuwa naibu president Rigathi Gachagua, wakipanga rally zake hutaona mtu kwamba amevaa uniform. No, ni kwa nini? Ni kwa sababu yani hawalipi mtu yoyote kuja kuhudhuria mikutano zao, na ndiposa binti ya Raila Amolo Odinga ambaye ni Winnie Odinga aliweza kuzungumza akasema kwamba waliokuwa kwenye darasa, narudia tena na nukuu maneno yake nikisema waliokuwa kwenye darasa ya Raila Amolo Odinga, it seems like walikuwa wamelala kwenye darasa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Raila Amolo Odinga hakuwa analipa mtu yoyote yule kufika kwenye rally yake, na watu walikuwa wanajitokeza wengi wengi wengi. People are coming out to go and see Raila Amolo Odinga, to go and listen what Raila Amolo Odinga is. So kuna vitu viwili hapa ambavyo yapaswa tuvijue zaidi na yapaswa tuviangalie, na ndiposa unaona kwamba hata William Samoei Ruto ameanza kuchanganyikiwa ni wapi atafuata, because Edwin Sifuna naye totally 100% sure Edwin Sifuna cannot, will not, it can't happen Edwin Sifuna kusupport William Samoei Ruto. That was we supposed to agree on that. Na sasa akisupport kina Gladys Wanga, what's the difference between Gladys Wanga and Oburu Odinga? Those I don't see any different because ukiangalia Gladys Wanga anang'ang'ana sana kuingia kwa deputy president. Yani okay, kila mtu watakosania kwa hicho kitu because ukiangalia wanataka deputy president more than four people. Tuanze kuhesabu. Gladys Wanga number one, Ali Hassan Joho number two, Oburu Odinga number three, then utaona kwamba number four ni Simba Arati. Those people, they need deputy president in comes of 2027, which is whereby it can't happen and it will never happen. So that's why I want to say that comes in 2027, William Samoei Ruto atakuwa amejitenga nao na atawawacha like yatima, because atawawacha njia panda, they will be yani like twende wapi, unaona? Na sasa saa hii Edwin Sifuna kitu chenye anafanya ni kupita kwa mizizi za Raila Amolo Odinga na kuingia zaidi kwa mashimo ambazo Raila Amolo Odinga alikuwa anaziingia. Akishajua kwamba nimeshakubalika kwa hizi mashimo, then sasa atoe makucha. Unaona? Na ndiposa umeona kwamba yani like Edwin Sifuna na kikundi chake hao Juzi nimesikia wakisema kwamba sisi hatung'ang'anii kuingia kwa serikali ama tuwe government. No, kitu ambacho tunang'ang'ana ni William Samoei Ruto to go home. So thank you for watching me guys. Ili familia ikuwe kubwa, subscribe to like na comment because sometimes tunatazama na tunaacha hivyo. Okay, comment tu na like, familia iwe kubwa. Thank you for supporting me guys, ladies and gentlemen. Thank you until we meet again in another way.